Ni mengi bwana, mara Zuchu kajifungua mtoto, watoto mapacha, mara mtoto mmoja. Hebu tuambie huko.
Hivi Zuchu kumbe alikuwa na mimba eh? Haki ya Mungu. Alikuwa na mimba Zuchu? Sijui ndio hii nipe excuse. Kweli sijui. Sijui kama Zuchu ana mimba. Eh, kumbe alikuwa na mimba. Aka mtoto gani?
Wanasema wa kike, mara mapacha,
Eh, sasa ni muamini nani, mapacha wa kike?
mara wanasema Diamond atampenda sana, anapenda watoto wa kike,
Basi tumuombee heri basi, pengine mapacha. Akiwa mapacha tutafurahi au ufurahi? Eh.
Ila Juma mkavu.
Au kavu sina, mimi sinakwambia ukweli.
Hutaki kunyosha.
Nikwambia kitu. Zuchu si mmemuona jamani katika imbeji si imbeji. Kwa nini mlimuona anatupa?
Watu wanasema kwamba kila anavyotembea
wanavaa mavazi ya Afrika.
Eh.
Zuchu anaficha mikono yake.
Sasa kwa tumbo kama mtu ni mjamzito hata alifiche vipi tumbo haliwezi kufichika. Tumbo waga inaenda mbele arudi nyuma. Kwa hiyo kama ni imbeji imefanyika juzi tu, ina maana mngeliona tumbo jamani.
Wewe ni familia bana, hebu tuambie ukweli, tusisikie sikie tu mitandaoni bana Lokole, hebu nyoosha kwanza.
Ndio hicho ninachokwambia kweli. Zuchu mzima kabisa na kesho mtamuona kwenye birthday. Si mmealikwa au? Mtamuona kesho.
Hapa kati pia pamekuwepo na stori za kwamba kuna namna Zuchu kaumizwa na zawadi ambayo Aaliyah alimpelekea mamake Diamond, Mama Dangote. Ni kweli kwamba kuna namna Zuchu aliumia sana kumwona Mama Dangote anapokea zawadi ya Aaliyah?
Sisi wa Mbeya waga tunapendaga vitu ambavyo vya kufikirika. Yaani sisi kinachotujia akilini ni kitu kibaya. Yaani habari mbaya ndio ambayo sisi tunaitaka sisi wa Mbeya. Zuchu hawezi kukasirika Aaliyah kupeleka. Aaliyah ni mfanyakazi. Mama Dangote ni bosi wake. Umeelewa vizuri? Nyie mnaona kampuni ni ya Diamond lakini si Diamond. Nyuma yake kuna mama yake ndio mwenye kampuni. Kwa hiyo mtu yeyote ilikuwa ruksa kumpelekea zawadi yule mama. Kwa hiyo Aaliyah akajiongeza. Unajua tena wewe kwa bosi kujichekesha vizuri, mapenzi yanaongezeka. Kwa hiyo Aaliyah akajichekesha mwenyewe kapeleka zawadi. Huwezi jua, you never know, kwa sababu birthday ni mwezi mzima. Kesho ni siku ya sherehe. Zuchu anaweza akampelekea kitu, anaweza akamzawadia gari. Hayo nimesema mimi yo. Anaweza akamzawadia gari mama mkwe wake. Kwa hiyo safi, tusubiri tusimalize maneno.
Mfanyakazi kupeleka zawadi ya gari, tena gari zuri kiasi kile, maneno yamekuwa mengi mtandaoni, labda kuna jambo.
Nani kapeleka gari? Nani kapeleka gari? Nani kapeleka gari? Hamna mtu alipeleka gari.
Juma.
Ndio nasema hivi Zuchu labda kesho atamzawadia gari.
Okay. Sasa Juma, watu wanasema kwamba unapelekaje zawadi kwa ex wakati unajua ana mke wake, tena unaenda kumpatia kabisa mama yake aliyewahi kuwa mama yako mkwe.
Uzuri sisi ndio tunarudi pale pale. Sisi wa Mbeya ndio tunapenda kuvisikia hivyo vitu na sisi ndio uwaga waanzilishi wa hivyo vitu, kwa sababu zile ndio type za Diamond, na ndio maana watu wengi wanasema Aaliyah alikuwa na mahusiano na Diamond. Hakuna sehemu ambayo Diamond sasa hivi nikwambia search hata YouTube vitu vinabaki, alishawahi kumtangazaga Aaliyah ni mwanamke wangu, hakuna. Ila sisi tulitamani, tuna wish, tunapenda kwa sababu ya kumkomoa labda Zuchu aumie, tukimweka Aaliyah itakuwa sawa, si tukimweka nani itakuwa sawa. Kila mtu anasema lake, mara Ashulei anatembea na Diamond, mara huyu Diamond. Jamani, zingekuwa zinatokaga kwenye mwili sasa hivi asingeonekana hata macho.
Hivi mmemlipa Diva miezi 6 yake?
Mtu nani?
Diva the Boss alikuwa anawadai hela miezi 6, mjamlipa Wasafi.
Inadaiwa.
Alivyodai yeye mwenyewe, yani yeye mwenyewe Diva.
Inadaiwa.
Yupi? Yupi?
Yani
Unamjua Diva?
Yupo the boss.
Aliyekuwa mfanyakazi mwenzio.
Aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi pale vipindi vya mapenzi.
Mungu wangu.
Na wewe ni moja kati ya mtu ambaye ulikuwa unasikika unajibiza katika mitandao.
Mimi Juma mimi?
Yes. Yes, katika live yako.
Hapana.
Lakini unamjua?
Simfahamu.
Umfahamu kabisa?
Simfahamu.
Kweli?
Hey.
Kumekuwa na fununu za kwamba nyinyi mnaandika sana barua za kuomba kazi Crown. Kuna ukweli wowote hapo?
Mimi Juma. Mimi Juma au kwa wengine?
Kwamba kwa wengine kwenye TV.
Unajua nikwambie kitu. Umeona utangazaji, nyinyi pia waandishi, wanahabari. Wanahabari na imani pia mmepitia vyuoni mmesoma eh? Sasa hivi uandishi wa habari imekuwa kama sio kama ni biashara. Imekuwa kama wacheza mpira. Sawa mama anakuja. Imekuwa kama wacheza mpira. Kwa hiyo mtu akipanda dau huna budi kwenda, umeona eh? Ni dau lako tu na juhudi zako katika kazi. Kwa hiyo mimi sishangai mtu kutoka kwenye taasisi moja kwenda taasisi nyingine. Kama kuna dau nzuri wanalipa vizuri, ni sawa sawa.
Juma, mimi swali langu la mwisho bwana.
Hakuna mtu anayetoka kwenda kuomba kazi, ila taasisi inamfuata mtangazaji.
Sawa sawa. Swali langu la mwisho bwana, nimwache Gabi pia. Jana ulikuwepo kule kwenye lile jambo la A-list. Japokuwa ulitukwepa pale baada ya jambo Kasepa kujua ulichomokaje. Lakini watu wanatamani kujua Juma anasemaje, maana hao wao wako pamoja namna hii, alafu baadaye mnasikia tena wamegombana. Vipi, unaonaje?
Kugombana kwa watoto wa kike kupo, hilo ni jambo la kawaida na halikwepeki, ila tu niwaombee Mwenyezi Mungu awape nguvu na roho za subra ili wafanye kazi, kwa sababu pia wamejitafuta, wamejipata, kwa sababu walikuwa wanazurura tu mtaani, walikuwa hawana shughuli maalum ya kufanya. Irene Uwoya yupo Arusha, mara sijui huyu anauza nini, yaani kwa hiyo kwa hiki alichokifanya Mungu awaongoze, kwa sababu sisi wa Mbeya stori nyingi tunapata kutoka kwao. Kwa hiyo wao kama wameamua kufanya kitu, basi kile kitu walete ukweli, wasilete sasa fake. Wasilete kila siku matajiri wana hela wapo kwenye majumba makali, kumbe huku nyuma wana madeni. No, hatutaki.
Juma, ni kitu gani ambacho kilikufurahisha jana na ni kitu gani ambacho kilikukasirisha jana?
Kitu ambacho kimenifurahisha jana na kitu ambacho nimeondoka nacho katika kichwa changu exclusive kabisa ni mahusiano ya Mbosso na Irene Uwoya. Wenyewe jana wameamua kuweka wazi. Yes.
Kwa hiyo Mbosso na Irene
Na ulikuwa unayajua kitambo?
Pika, nilikuwa najua muda mrefu. Kwa hiyo jana wameamua kuweka kitambo, pika pakua Masaki, wanaishi wote.
Tutakuwa tumetenda kosa kubwa kama tutokuuliza hili swali.
Uliza.
Kajala na Harmonize wako pamoja?
Wamerudiana jana, ndio wamerudiana, lakini ndani ya miezi miwili nyuma waliachana. Na ndio mimi nasema sio kuachana, walipumzika.
Tatizo ilikuwa nini?
Sababu ni kubwa sana ambayo haielezeki, nikiitaja sasa hivi hapa Mama Gwajima atanita. Asanteni kwa elimu.